Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wafuasi wake Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni? Mna masikio hamsikii? Wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamfahamu bado? Neno la Bwana. Pendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, leo ni Jumanne katika juma la sita ndani ya mwaka A wa Kanisa. Tumesikia somo la Injili kutoka Mwinjili Marko sura ya 8 aya ya 14 mpaka 21. Tunaalikwa katika Injili ya leo tujiepushe na chachu ya uovu na tuchuchumie mashauri ya Injili. Tujiepushe na chachu ya uovu na tuchuchumie mashauri ya Injili. Tumesikia wafuasi wa Kristo walisahau kuchukua mikate, hali ambayo iliwafanya wabishane na Kristo. Akawapa tahadhari akisema, angalieni, jilindeni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Tena anaonyesha kushangaa kwa jinsi walivyo na mioyo mizito ya kufahamu nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Neno chachu katika maana mbalimbali za Kiswahili linafafanuliwa kama kitu kinachotumika kulegeza ama kugeuza ama kubadili hali ya kitu kingine. Mfano, amira inapowekwa katika unga inabadili hali ya unga. Pia yaweza kutafsirika kama kichocheo cha tukio au jambo lingine kutokea ama kufanyika lenye mwelekeo chanya ama mwelekeo hasi. Katika kamusi ya kibiblia, neno chachu lina maana ya enye kuharibika haraka, na hivyo basi kibiblia chachu ni ishara ya uharibifu, ufisadi, uozo, unafiki, majivuno, choyo, wivu na mengine yanayofanana na hayo. Katika safari ya maisha tunajihangaisha na kujitaabisha kutafuta mkate, yaani mahitaji yetu ya kila siku, kiasi ambacho tunajikuta tumefumba macho, tunajikuta tumeziba masikio, tunajikuta tumefunga mdomo na tumezuia ufahamu juu ya neno la Mungu. Milango yetu ya fahamu inashindwa kulitangaza neno la Mungu. Tunayaona maovu yakitendeka katika jamii, lakini kwa kuhofia kupoteza mkate wa kila siku tunaamua kuyakalia kimya ama kuyaunga mkono. Huku ndiko kusahau, huku ndiko kukengeuka, na huku ndiko kushindwa kuyaelewa mashauri ya Injili yanayotolewa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya maandiko matakatifu na mapokeo. Kristo aliwakumbusha wafuasi wake namna alivyoweza kuongeza na kuzidisha mikate, kuzidisha mahitaji yao ya kila siku, kama wanamtegemea yeye, kama wana imani naye. Nasi kwa sakramenti ya ubatizo tumepewa wajibu mkubwa kama makuhani, kama nabii na kama wafalme. Tukitambua wema ambao Mungu anatutendea siku kwa siku, tuwe tayari kueneza Injili Kila wakati na kila mahali, kama asemavyo Paulo katika waraka wake wa pili kwa Timoteo sura ya 4 aya ya 2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati wa kufaa na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho. Kristo anawauliza wafuasi wake na anatuuliza na sisi leo. Je, na sisi hatujafahamu bado? Tumsifu Yesu Kristo.